Kamanda wa polisi mkoani Kagera William Mwampagala amesema kuwa baada ya kuripotiwa kwa tukio hilo uchunguzi ulianza na kufanikiwa kuwakamata watuhumiwa hao katika maeneo tofauti kuanzia Desemba 2 hadi Desemba 8 mwaka huu. Kamanda huyo amesema kuwa baada ya mtoto huyo kuibwa na watuhumiwa hao walimpeleka kwa mganga wa jadi katika eneo la Kamachumu wilayani Muleba ili afanyiwe dawa asimsumbue aliyemchukua.
Tulifuatilia huko, bahati mbaya tulifika pale Muleba akiwa tayari yule aliyekuwa ameondoka na mtoto ameshapanda basi kuelekea Dar es Salaam. Tuliendelea kuwasaka, na huyu aliyekuwa na mtoto huko Dar es Salaam alipogundua kwamba tunamfuata, akatutoroka tena Dar es Salaam kurudi Dodoma. Sisi kwa kuwa tulikuwa tunaendelea kumtafuta, hatukukata tamaa. Ndipo tarehe 8 mwezi wa 12 majira ya saa 12 jioni tulimpata mtuhumiwa huyo akiwa na mtoto yule mchanga.
Naye mama wa mtoto huyo Joanita Agustino amesema kuwa alipigiwa simu na polisi kuwa mtoto wake amepatikana na kumtaka ajiandae kwa ajili ya kumfuata mkoani Dodoma.
Tulianza safari ya kwenda Dodoma, tulifika muda wa saa 1 nadhani na nusu. Tulipofika pale mtoto akamchukua kwenye, walikuwa wameshamchukua kwenye vipimo na mimi wakaniweka kwenye vipimo, akamaliza ndio wakanikabidhi mtoto muda wa saa 2 za asubuhi. Kwa wakanusha mtuhumiwa pale huko amechukua mtoto, ndio tukawa tumerudi Bukoba.
Desemba 1 mwaka huu watu waliowahi kuishi na mama wa mtoto huyo walifika mtaa wa Migera kata Nshambya kwa lengo la kumsalimia, na wakati walipotaka kuondoka walimuomba wasindikize. Aliporejea ndani hakumkuta mtoto wake, na baada ya kumtafuta bila mafanikio alitoa taarifa polisi na jitihada za kumtafuta zikaanza. Nikiripoti kutoka Bukoba mkoani Kagera, Lilian Rugakingira, EATV.